Dube kuna huwa anasemwa kwamba anakosa magoli, lakini mara nyingi ukosaji wake magoli,
Anasemwa ama ndio ukweli?
ukweli ni kwamba hakuna mshambuliaji ambaye unakuta ana conversion rate kwamba anatengenezewa nafasi 5 ana uhakika wa kufunga 3. Yaani hata Cristiano Ronaldo yule katika kila nafasi moja anayofunga kuna 4 utakuta amekosa.
Au tuseme Harry Kane ambaye ndo kwa sasa yuko moto.
Yes. Yeah, au Harry Kane. Na Dube unaweza ukamfananisha to a certain extent na Harry Kane kwa sababu ya jinsi ambavyo ana uwezo hata wakati ambapo yeye hayuko kwenye touch ya kufunga, anasaidia watu wengine kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza.
Ndio.
Unajua kuna washambuliaji yeye anaweza kufunga tu, hawezi kucheza. Kuna mwingine ana vibalance hivyo vitu kwamba ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kufunga. Ndio mtu kama Harry Kane. Na magoli kwa mfano Dube, mimi goli linalonithibitishia kwamba huyu ni striker wa maana. Ukiangalia mfananishe kwa mfano Dube na Mzize. Mzize huwa anafunga magoli fulani magumu kuliko Dube. Lakini washambuliaji chakula chao ni zile ambazo jemedari huwa anaziita little goals. Magoli madogo madogo kwenye sita. Angalia Mzize huwa anakosa chance ngapi kwenye sita. Kwa mfano kumbuka mechi ya Chani ile dhidi ya Morocco.
Yep.
Those are strikers goals. Lakini Mzize anaweza akakosa hilo, akaja akapiga shuti la mita 25 kama alivyofanya na TP Mazembe, lakini magoli yale huwa sio ya washambuliaji. Magoli ya washambuliaji ni kwenye eneo. Angalia goli ambalo Dube kwa mfano alifunga kwenye AFCON.
Kwenye eneo la sita.
Yes.
Kwani Dube anafunga sana hayo?
Ndio magoli ya washambuliaji na ni kwa sababu ya positioning. Umeelewa? Mzize kwa sababu mara nyingi pia kitu kingine ambacho kinampunguzia hayo magoli, anafanya shughuli nyingi. Kuna muda anatokea pembeni, yani anafanya shughuli nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo ule utaalamu wa kufunga idadi kubwa ya yale magoli ambayo ndio magoli mengi, mara nyingi huwa hafungi kama hivyo. Doesn't mean kwamba sio mshambuliaji mzuri, kwa sababu kwa wazawa, kwangu mimi kwa wazawa nadhani Mzize ndio the best striker ambaye tunaye.
Ndio. Kwa sasa.
Ukimwangalia mwalimu, nadhani mwalimu bado anahitaji kupata kwa mfano msimu mzima kwenye klabu kama Simba, apate zile kashikashi, apate huo uzoefu ambao Mzize yeye ameupata. Lakini Mzize ni kama yeye alikuwa na faida moja kwamba aliibuka wakati Yanga haimtegemei yeye moja kwa moja. Kwa hiyo alikuwa hana pressure kubwa sana kama ambayo labda anakutana nao mwalimu sasa hivi, kwa sababu macho yote yanamwangalia yeye.
Ni kweli.
So hayuko suspended, kina Mukwala, Ateba waliuzwa, Bajaber yule injuries hazikumkalia vizuri, amekuwa deregistered.
Yanamtazama yeye.
Kwa hiyo yuko peke yake. I don't think kwa development yake, kwa umri wake, yuko equipped kubeba hayo majukumu. Na ukiangalia washambuliaji wengi, mamdogo kamtaja Harry Kane. Harry Kane akiwa katika umri kwa mfano wa miaka 21, 22 ambayo ndio tuna assume kwamba mwalimu anayo, hakuwa prolific kama alivyo sasa hivi. Na ndio maana idadi kubwa ya washambuliaji bora, waangalie umri wao, muangalie Lewandowski, muangalie Harry Kane mwenyewe, muangalie Ronaldo baada ya kupata injury na Mourinho akamconvert kuwa namba 9. Ronaldo kafunga magoli mengi baada ya umri wa miaka 30 kuja juu huku kuliko washambuliaji wengi sana.
Selemani Mwalimu ana miaka 20 hivi sasa.
Nani?
Naona hapa nimeangalia kwenye Wikipedia hapa.
Kwenye nini? Kwenye?
Kwenye Wikipedia.
Ndo miaka yake ndio.
Miaka 20. Yeye na Mzize mkubwa nani? Nataka tujue tu.
Mzize.
Mzize.
Mzize anaonekana
Mzize ana miaka mingapi kwani?
Sasa hivi Mzize
Ashavuka, si alikuwa under 20? Ashavuka?
ameshavuka.
Mzize ana 22.
22. Ah, kwa hiyo amezaliwa Mzize afu anakuja Selemani Mwalimu. Kwa hiyo yani Mwalimu akimwona Mzize anamuita kaka.
Kabisa.
blaza kwa miaka miwili.
Sawa. Anahitaji hata anaweza hata kumwamkia, si ndio?
Even though inawezekana experience ya kucheza level ya ligi kuu, mwalimu inawezekana anamzidi Mzize. Sababu mwalimu alitwanga Zanzibar ujue pia. Au Zanzibar tuichukulie kama ligi kuu.
Alitokea hapa daraja la kwanza, sijui kule nini ile Fountain, akaenda Zanzibar.
Hapo alikuwa anacheza.
Zanzibar usijue Fountain wale Zanzibar si wana timu kama
Wanaidhamini yeye.
wanaizabuni, ni wao ni wazabuni.
Wanafida club.
Alafu akarudishwa kule akaja huku tena kwenye timu yake, ndo akatoka
Ambapo Mzize hiyo experience yeye hana, kwa sababu Mzize ametoka alikotoka Yanga ndio shughuli kaanzia pale pale.
akaenda timu ya under 20, akaanzia Young Africa. Sisi bwana kama nchi tuna bahati. Tuna washambuliaji wadogo wenye umri sahihi kuelekea AFCON ya 2027.
Kabisa. Na wanaendelea kukua. Na wanaendelea kukua.
Tuwaombee kwa Mungu, kwa yule ambaye mwenye majeraha apone haraka, na huyu ambaye ana majeraha Mwenyezi Mungu amwepushe na majeraha.
Kabisa.
Sisi hao watatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Kabisa, kabisa, kabisa. Twende kwa Evans sasa. Katika swali letu la msingi ambalo tuliuliza awali. Wewe unasemaje?
Kwa msimu huu nitaondoka na Paul Peter wa JKT.
Kwa msimu huu.
Yeah, naondoka na Paul Peter.
Kwa nini Paul Peter? Ni kwa sababu ya hiki ambacho amekuwa anakifanya msimu huu. Uwezo wa kupasia kambani, aina ya magoli ambayo anafunga pia inakuonyesha kwamba ni mshambuliaji wa aina gani. Kikubwa ni ile tunasema hali ya kuaminiwa. Yaani ukiwa unaaminiwa kuna vitu vingi unaweza kufanya kwenye ubora mkubwa sana.
Paul Peter na Dube yupi bora?
Kwenye eneo la kufunga mimi naondoka na Paul Peter. Kwenye issue ya timu kucheza nitaondoka na Prince Dube.
Jibu vizuri.
Lakini Paul Peter naye toka alivyokuhamia kwenye mabao 5 amekwama hapo, hajaenda mbele wala haja.
Bana, yeye amechagua mtu wake. Jinsi nimetaka achague mtu wake bana.
Inawezekana. Yani inawezekana.
Amemchagua lakini hatuwezi hata kumchallenge pia.
Yani unajua sishangai kwa sababu kuna kipindi kama utakumbuka Laurent Lusajo alikuwa atafunga akifika goli 9 ameishia hapo.
Reliant Lusajo.
Yes. Atafunga akifika goli 9 ameishia hapo.
Tena juzi mtaja wachezaji wasome, huyo ni miongoni mwa wachezaji wasome.
Yeah.
Yeah.
Lusajo.
Lusajo, yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwenye msimu huu mpaka sasa hivi mshambuliaji wangu ni Paul Peter.
George Magunga?
Magunga.
Mimi ni shabiki mkubwa wa Paul Peter, lakini Prince Dube nafikiri ni namba 1. Yeah, unajua Jemedari kuna siku anakuwa na rangi hii, kuna siku anakuwa na rangi hii, mzee wangu. Kuna siku anakuambia mshambuliaji inabidi tu afunge, lakini leo yeye mwenyewe kaongea kwamba nje ya kufunga mshambuliaji kuna vitu vya ziada ambavyo anaweza akatoa ikiwa kutokana na kile ambacho pia Prince Dube anakifanya. Unajua?
Na ukumbuko mjadala kamanda hapo pia.
Yeah,
Nataka kujitetea, nipo hapa. Maana bora nipo hapa.
Wasikutetee.
Nisiambiwe maneno ambayo
unajua sehemu ambayo Dube anahitaji tu na anahitaji msaada wa mwalimu ni sehemu moja tu.
Ndio.
Yes, mshambuliaji kuna muda unaweza ikawa hiyo ndo game yako, yani kufanya link up, kushuka kwa support viungo, kwa support mawinga na shughuli nyingine zikaendelea uwanjani. Lakini kitu ambacho Dube anatakiwa kusaidiwa ni kujua muda gani anatakiwa kufanya vile vitu, muda gani anatakiwa kutengeneza maeneo yaliyokuwa wazi ama kufungua njia kwa ajili ya wenzie, na muda gani anatakiwa kufika kwenye box kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake husika.
Sasa hapo Magunga, kufika hafiki, kwa nini anakosa? Naam.
Yani kukosa unajua football wana mkai, yani unaweza kuwa unafika na unakosa, sawa. Lakini mimi ninachozungumzia ni kile ambacho nakiona. Yani kuna muda inawezekana unaona kinachomkuta Selemani Mwalimu, watu wanasema ndio game yake hiyo, mobility, kuhama, kufanya nini, lakini kuna muda makocha wanakwambia yani muda gani unatakiwa kufanya hivyo vitu, wapi unatakiwa kwenda na impact ni nini, unanielewa?
Okay. So unasafa tu.
Kwa sababu kile unachokifanya uwanjani lazima kiathiri tukio linalofuata. Yani wewe ukitoka kwenye eneo la ulinzi kwenda kwenye eneo la kiungo, maana kuna kitu chanya ambacho nakitengeneza.
Ndio.
Inawezekana tukawa tuna move tu, tunahama, kumbe tunasababisha tu vurugu uwanjani pasipokuwa na utaratibu maalum.
Ndio.
Kwa hiyo Dube pia kwenye ile eneo anatakiwa aboreshe, licha ya kwamba vitu vingi chanya vipo kwenye game yake. Na mimi ni miongoni mwa washambuliaji ambao nimekuwa nikisema kwamba Prince Dube kama pia ataboresha kwenye shabaha yake, hakuna mshambuliaji anamgusa kwenye nchi.
Naona sasa amepata viatu vizuri.
Na unajua umeona hiki anachokisema Magunga.
Maana kuna muda alikuwa anaanguka anguka sana Dube. Au uongo Evans?
Ni kweli kwa inatokea.
Kuna kauli moja alizungumza mmiliki wa Brentford, anaitwa Matthew Benham. Brentford na Brighton ni klabu ambazo zimepigiwa mfano kwenye EPL kwa sababu ni klabu ambazo sio tajiri, lakini wana modo yao moja nzuri sana ya kusajili wachezaji kwa kutumia data.
Una generate pesa.
Sasa Matthew Benham alikuwa anamzungumzia huyo striker wa Brentford sasa hivi huyu Igor Thiago.
Igor Thiago.
Akawa anasema wao kabla hawajamsajili waliangalia washambuliaji wengi, namba za washambuliaji wengi, na Igor Thiago ndio mtu ambaye alikuwa na namba za chini kuliko wote za kufunga. Lakini kuna namba moja ambayo ilikuwa outstanding na iliwafanya Brentford wamsajili.
Ehe.
Alikosa magoli mengi kuliko watu wote. Yaani katika wale washambuliaji waliokuwa wanaangalia,
Ubongo bongo mimi nakuacha.
Kwa sababu wewe sio mtaalamu.
nisikilize sasa, nisikilize reasoning yake.
Ndio tunaenda pia vizuri.
Mkae. Wewe yeye sio mtaalamu, sawa tu.
Elewa.
Hilo ni sawa.
Na unaona
Hilo sio eneo lako la
Huyu Matthew Benham anasema kwamba wao kwa tafsiri yao ya analytics, mshambuliaji bora wa kwanza ni yule ambaye anakuwa kwenye eneo sahihi katika wakati sahihi, kwa sababu
kwenye eneo sahihi.
Wanavyoamini wao.
hicho ndio kitu kigumu kwa mshambuliaji kuliko hata kufunga kwenyewe.
Walivyoamini wao.
Ndio uhalisia wa mambo.
sio swala la kuamini. Huo ndo ukweli.
Yani football ndo ina display hivyo.
Huo ndo ukweli. Sio swala tu la imani.
Umeona? Yani maana yake
Ukiangalia hata EPL, Erling Haaland anafunga magoli mengi lakini anakosa nafasi nyingi na anaweza akawa anaongoza.
Safi. Jeff malizia.
Reasoning yao ni moja kwamba kitendo cha kufunga, yani ile kufunga, kushoot on target, Kuweka mpira pale ni kitu ambacho unaweza kumfundisha mtu
Naam, naam, naam.
Na ndio maana
na kikafanyiwa mazoezi, lakini positioning huwezi kuifanyia mazoezi.
Na movement.
Yani hiki ni kitu ambacho mtu unacho au huna. Yani hakuna mtu anaweza kukufundisha kuwa kwenye eneo sahihi.
Nimeupenda mjadala Jeff, saluti sana. Nakumbuka wakati anasajiliwa Leonel Ateba, kuna mjadala uliibuka hapa.
Yes.
Simba wanamsajili mshambuliaji ambaye ana magoli machache.
Ni kweli kabisa, lakini alikuwa na assist nyingi kuliko magoli. Na hiyo ni kwa sababu Ateba sio natural number 9.
Na
Ateba ni namba 10 ama anatokea pembeni.
kwa viongozi wetu wa hizi club zetu, unaamini wanaangalia hicho?
Hapana, hilo liko mbali sana.
Wanachoangalia ni namba.
msiye mkasema tu hapana. No, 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 no.
Jemedari.
Unajua dunia imebadilika, teknolojia imekuwa.
Na.
Anachokisema Jeff hajaenda yeye Ulaya. Sawa? Anajua through teknolojia. Teknolojia hiyo haiko limited kwamba iko kwa Jeff.
Yeah.
Iko kwa kila mtu. Na nimesema siku moja hapa.
Ndio.
Sisi tuna bahati ya kuwa tuko hapa tunasikilizwa. Haimaanishi hakuna watu wanaoelewa kuliko sisi. Hivyo ni vitu tofauti. Na ndio maana tuende kidogo kidogo.
Ndio, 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 ndio.
Ndio maana mimi nachelea sana kuwalaumu viongozi.
Ndio.
Wakati mwingine tunaweza tukaja hapa sema, unajua hili lilitakiwa tu liwe hivi, liwe hivi, wanatuma tu hiyo nakwenda. Mzee, watu wanaamka asubuhi wanatoka majumbani kwao wanakwenda ofisini. Do you think hawezi kufikiri namna the same way unavyofikiria wewe? Au hawezi kufanya hivyo? Wanaweza kufanya, lakini wanakutana na vikwazo upande mwingine. Kwa hiyo mimi tuweke bakaa kidogo kwamba hata wao inawezekana wanafanya hivyo wanavyofanya watu wengine. Kwa sababu ninakumbuka Simba walimsajili jamaa mmoja Mkenya kwa meneja, unamkumbuka?
Yeah.
Aliendaga mpaka national team. Na alikuwa amesomea football science. Lakini hamna mtu anajua hapa kwamba yule jamaa alikuwa amesomea football science.
Na Wakenya kwenye hilo eneo wameadvance sana.
Na kwa sababu yao kubwa alikuwa anaweza kuchambua wachezaji wakiwa nje wanataka kusajili, walioko ndani akawa anawasaidia.
Alafu Simba imefanya nini?
Leo hii timu kama Aston
Wakati inafanya iko bora.
Si baadaye wakamrejesha Roy Imam.
Villa, mmoja wa analytics wao ni Mkenya.
Si kipindi chake Simba inafanya vibaya.
No, no, no. No, no, no.
Ndio.
Sasa mimi sitaki kumfanya mtu wowote awe yuko chini.
Ndio.
Mimi nimekupa tu mfano.
Ndio.
Walimtoa, aliondokaje, ulimrudisha nani? Mimi hiyo sitaki. Lakini nataka kusema kwamba nataka kuonyesha tu kwamba na watu wengine wanafanya hizi research.
Jemedari nakubaliana na wewe vizuri kabisa. Lakini hebu tuangalie washambuliaji ambao wamesajiliwa hapa.
Yeah.
Twende kwa Kitambala. Namba zake vipi tokea Kongo?
Nadhani
Twende Baleke. Twende Mayele.
Baleke is a very good striker. Basi tu hajakuwa na bahati na timu zetu hizi
Mwingine nani ambaye alisajiliwa
Tena Baleke alikuja hapa alikuwa na namba nzuri kuliko Mayele.
kuliko Mayele.
kuliko Mayele?
Yes.
Kwenye msimu aliocheza pamoja.
Lakini nani ametoka hapa kama amefanikiwa au na namba nzuri?
Mayele.
Mayele.
Lakini sasa hii mentality inabidi tuibadilishe. Sisi ambao tulikuwa tunaamini kwamba mshambuliaji akisajiliwa lazima awe na namba nyingi huko alikotoka,
Sasa no, ndio hiki ninachokisema.
Sasa Mkai, kinachotokea
Sorry Magunda.
na mashabiki wengi akili yao imezama huku.
Kwa mfano hii story nilokuwa nakupa, katika wao washambuliaji walioangalia sasa, maana alikuwa anahojiwa juzi kwenye podcast moja, Igor Thiago ndio alikuwa na magoli sio mengi, lakini alikosa nafasi nyingi. Na wakasema kwamba bana, sisi huyu ndio anatufaa kwa sababu haya magoli atafunga tu. Kitu kizuri ambacho kinatuonyesha quality yake ni the way ambavyo yuko kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo kuwepo kwenye hiyo nafasi na kukosa, ile kukosa ni jambo ambalo linaweza kutatuliwa. Sasa hivi Igor Thiago kwenye Premier League amefunga magoli mengi. Kwa hiyo ni modo ambayo inakuonyesha kwamba wakati mwingine unaweza ukaona mtu ana namba ndogo, lakini zile namba, kuna namba zingine ambazo sio nzuri sana.
Ungekuwa kwenye timu ya mkali wa Dimba FC ungeifuata hiyo modo?
Of course kama yani mimi kama ningekuwa mtu wa analytics ningeweza kulizingatia hilo pia kwamba huyu mtu ana kitu. Kwa mfano mimi nimewahi kumsikia kocha kama Stuart John Hall wakati akiwa Azam, alikuwa anawazungumzia washambuliaji wa Kitanzania. Anasema kwamba washambuliaji wa Kitanzania wengi wana work rate kubwa, lakini wana kitu kimoja ambacho ni kwa sababu hawajapata
Malezi sahihi.
hawajapata hayo mazingira. Kuna kitu kimoja ambacho wanakuwa labda hawajafundishwa. Kwa mfano kufanya mkimbio. Washambuliaji wengi unakuta wanapenda kuwa katika mstari mmoja na mtu mwenye mpira, kwa sababu hivyo ndio walivyofundishwa kucheza. Wewe umefundishwa kucheza mpira on the ball, haujafundishwa kwamba kuna kitu kinaitwa kutafuta nafasi ili mwenzio Akupigie pasi. Na hiyo mara nyingi kwa nchi yetu huwezi kulaumu, kwa sababu sisi wachezaji wengi anakutana na kocha for the first time amefikisha miaka 18 tayari, miaka 17, na hata kama alikutana na kocha enzi za timu za vijana, most likely huyo mtu alikuwa labda ni msimamizi wa mazoezi na sio kocha ambaye anaweza kukupolish kwenye mbinu fulani.
No, let's call him coach, lakini ambaye hana sifa.
Vigezo.
Hana skills zile za kufundisha kitu.
Au sisi wametufundisha sana kaka. Kocha wako pia ambaye ndio huyo huyo ni fundi cherehani, kwa hiyo anafanya kazi za ucharani pale, au ni mtu fulani hivi mshona viatu, akimaliza jioni nakupeni mpira tangulia inakuja. Na kocha hawezi kuwa namna hiyo.
Lakini kwenye
Nini kilikuwa kinakwamisha sasa zamani?
Masomo, unajua makocha wengi zamani walikuwa wanafundisha kwa sababu wamecheza mpira. Walikuwa wanafundisha kwa sababu pia walikuwa wanapenda kufundisha, au mtu wamekaa na mwalimu karibu.
Ni wito kama tunavyosema
Au walikuwa
Yes,
mwalimu ni wito.
hawapendi kusoma?
nikupe mfano wa makocha, kocha mkubwa kabisa kwenye nchi, Sunday Barton Kayuni. Ukikaa akakusimulia, yeye alikuwa anafundisha eneo fulani hivi Shule ya Uhuru pale, kuja kama unakuja TFF.
Ndio.
Alikuwa anafundisha, yani yeye anawafundisha wachezaji. Kuna mtu alikuwa anapita pale, alinitajia siku hiyo, nimemsahau tu. Alikuwa anapita pale kila siku anamkuta anafundisha, akamuuliza, wewe umesoma? Anafundisha lakini hajasoma. Kwa hiyo yeye, kwa sababu huyo alikuwa anapenda kufundisha, ndio ukawa msaada wake, yani ndio akaanza kufundishwa jinsi ya kufundisha mpira wenyewe. Na sasa ana pro license.
Sasa syllabus zimebadilika eh?
Unaelewa? Sasa au Mwalimu Kayuni mwaka jana si umechukua pro license Argentina.
Syllabus zimebadilika sana.
Sawa?
Amejiendeleza.
Umeelewa? Sasa lakini Mwalimu Kayuni miongoni mwa kocha kubwa, baada ya pale amesoma leseni hizi, amekuwa tunasema ni mkufunzi wa CAF wa leseni A hizi, amemfundisha watu kibao.
Ni sasa mkufunzi eh?
Sawa? Tena miongoni mwa elite. Unaelewa? Amesoma yeye mwenyewe mpaka amepata pro license.
Kwa hiyo hatuna uhaba wa wakufunzi wa makocha Tanzania. Au inabidi waongezeke.
Sasa hivi tunaye Oscar. Si ndio?
Mnamtumia sana Janza yule.
Janza anakuja, yes, anakuja Janza kwa sababu ya ukaribu wetu anatumika Oscar, na Mzee Kayuni nafikiri si hajatumika muda mrefu. Si matatizo yamekuwa nini?
Ipo haja ya kuongezeka jemedari, bado kuna uhaba.
Yes, mahitaji ni makubwa, lakini mimi nikwambie kitu pia kwamba TFF wenyewe pia wanatengeneza ma instructor wao. Unajua kuna instructor levels.
Oh.
Huko instructor wa FA husika ambaye wewe utaendelezwa na utafanya mitihani, utaenda kuwa instructor labda wa CAF msaidizi, mpaka na wewe utakuwa elite instructor, kwa sababu hata ya Oscar amekuwa elite instructor juzi juzi tu hapa, alikuwa afanye kozi mwenyewe peke yake, lazima aje na mtu mwingine.
Okay.
Sawa? Lakini ukishakuwa elite instructor maana yake unafanya kazi peke yako. Oscar ana pro license pia. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine usione anakuja huyu anakuja na yule.
Tutakuja na huu mjadala.
Kayuni ni one of the best. Amefundisha huko Afrika maeneo kadha wa kadha. Wakati mwingine sisi hatuthaminiani wenyewe kwa wenyewe tu.
Maana naona kuna kozi
Mtu anaamua kukudampo tu. Unajua mamlaka ikiingia anataka huyo bwana ana mambo mengi, wanakudampo na uendelea na watu wao na wataka wenyewe.
Ya, maana kuna kozi zinaanzishwa katika vyama hivi vya soka vya wilaya, umeona ngazi za awali, sijui grassroots, preliminary.
Sasa huko ni ma instructor wa TFF ambao wako wengi tu.
Na bila shaka wako sawa sawa.
Wako sawa sawa.
Sawa, twenzetu.
yani nilikuwa nataka nizungumze kwamba ulikuwa unauliza kwamba mchezaji anaposajiliwa, je, umuuliza kamanda angefanya machaguo kwenda kumchukua mshambuliaji wa aina hiyo ambayo
Naam. Mwenye namba nyingi ama ambaye amekosa nafasi nyingi alafu namba zake ni chache.
Sasa unajua Mkai, sisi tupo kwenye semi professional, sisi huko wenzetu sasa hivi wapo kwenye hiyo level ya professional. Kila anachokifanya wanafanya kwa sababu kuna kitu anakitarajia kitokee. Ukiachana mfano wa Igor Thiago, hata pale Como kwa Fabregas. Fabregas alimsajili mshambuliaji anaitwa Dacunia, alitoka Saint Etienne. Alipomsajili, kwanza kabla ya kumsajili viongozi wengi walikuwa wanapingana na ule usajili, kwa sababu Como pia ni miongoni mwa vilabu vinavyotumia sana takwimu kusajili wachezaji.
Kwa nini viongozi walikuwa wanapinga?
Walikuwa wanapinga kwa sababu ya zile numbers. Yaani namba, yani walikuwa wanaamini kwa washambuliaji waliokuwa nao na huyu anayemleta wanaona kama utofauti ni mdogo.
Inamaanisha kwamba bado kuna ukinzani.
Kwa hiyo ye Fabregas akasema mimi nileteeni huyu mtu.
Baada ya yeye kufanya tathmini ya kina kumwangalia mchezaji akapitisha lile ombi. Da Cunha alipofika kwenye timu hakutumika kama mshambuliaji.
Akishirikiana na mkurugenzi wa ufundi ama yeye mwenyewe ndio alipoint?
No, anashirikiana nao TDs au technical directors, wakamleta mchezaji.
Okay.
Mchezaji alipofika hakutumika tena kama mshambuliaji, akamshusha mpaka kuwa kiungo mkabaji,
Kwa nini sasa?
kwa sababu yeye alivyokuwa anamwangalia, yes, kuna anatumika kama mshambuliaji, lakini aliamini kuna mabadiliko anaweza akayafanya kwenye game yule mchezaji, akatumika kwenye nafasi nyingine.
Lakini umetuaminisha unamleta huyo as a striker.
Imewalipa kwa sababu hata alivyotumika kama kiungo mkabaji, kwa ndo team captain.
Haya ni mambo ya usasa na nampata vizuri sana.
Jose Mourinho unamjua eh? Anasema watu wasiojua mpira wote wanaochambua kwa kufuata takwimu.
Lakini kauli yake hiyo hakuisema kwa maana ya kubagaza takwimu, kwa sababu na yeye anazitumia.
Kauli yake ina mashaka.
Na Jose kwa mfano pale Real Madrid, yeye ndio mtu ambaye amerevolutionize kitengo chao cha data.
Jeff ni muumini wa takwimu sana.
Yeah.
Yes, unajua takwimu ni hivi. Takwimu unachotakiwa ni usizitafsiri vibaya. Kwa mfano, unaweza ukawa na mchezaji ambaye ni kiungo mkabaji.
Yeah.
Alafu wewe ukaangalia labda nafasi alizotengeneza, utakuwa unamuonea kwa sababu hilo sio jukumu lake la msingi. Sawa. Unaweza ukaangalia kwamba huyu jamaa bwana hana pasi nzuri kwa sababu pass completion rate yake labda iko wastani wa asilimia 55, na eneo la pass completion elite players mara nyingi angalau 83, 85 kwenda juu, kwa sababu hata 70 hicho ni kiwango cha chini sana.
Ndio.
Sawa. Sasa huo ni mfano wa takwimu ambayo imetafsiriwa vibaya. Kuna wakati unaweza kukuta unapewa mchezaji ambaye ni winga lakini ana magoli matatu. Wewe ukachukua kwamba bwana, mpira wa siku hizi naona kina Dembele hawa, kina Mbappe, kina Vini, wachezaji wa pembeni wanafunga, wewe una magoli machache, lakini ukiangalia huyu mchezaji ana big chances created kwenye msimu mzima 30. Sawa. Katika huko kufunga kwenyewe inawezekana pia amekosa magoli mengi, meaning kwamba hiyo issue ya conversion ni issue ambayo itakuja tu with time, lakini mambo mengine yote ya msingi
Yani
Okay.
anayafanya.
kamanda, kiufupi ni kwamba takwimu si kila kitu kwenye mpira, lakini huwezi kufanya tathmini ya mpira pasipo kutumia takwimu.
Unaweza kukuta goalkeeper ana clean sheets nyingi, lakini kipa huyo huyo ana save percentage ndogo. Ukakuta kipa mwingine anacheza kwenye timu ndogo kama ambavyo ilikuwa labda kwa Aaron Ramsdale wakati anacheza Sheffield United au Dean Henderson.
Au Gregorio goalkeeper.
Yes, ukakuta kwamba amefungwa magoli mengi lakini ana high save percentage. Ukagundua kwamba bana huyu mtu ni kipa mzuri lakini hana defenders sahihi. Na ule mfano wa kwanza nilokutolea pia kwa hao hao makipa, ukagundua kwamba huyu bwana ni kipa average lakini anacheza kwenye timu kubwa ambayo inamiliki sana mpira na ana mazingira rafiki zaidi ya kutofungwa kuliko kitu anachokifanya yeye kuzuia hayo magoli yasifungwe.
Okay, sawa. Evans, malizia dakika moja. Wewe unapomsajili mshambuliaji unaangalia vigezo gani zaidi?
Cha kwanza ni positioning yake, na mimi nimewahi kuzungumza mara kadhaa hapa ndani kuhusiana na Prince Dube kwamba kwangu mimi ndo mshambuliaji hatari kwenye hii ligi. Ni kwa sababu ya huo uwezo wa kuiona nafasi ambako watu wengine wanashindwa kuiona.
Namba wewe huna time nazo.
Numbers zinakuja kwa sababu ya hicho ambacho kinatokea. Yaani huwezi kufunga goli kama haupo kwenye nafasi. Yaani goli haliwezi kutokea. Lazima uwepo kwenye nafasi ya kufunga, utafunga. Kwa hiyo kwangu mimi naamini
Na unaweza ukawa kwenye nafasi pia vile vile usifunge.
inawezekana, lakini sasa hiyo nafasi ya wewe kupata tu hata hiyo ya kusema utafunga au utofunga, lazima uwepo kwenye nafasi sahihi. Na nilikuwa namcompare na mtu kama Darwin Núñez.
Sahi, sahi.
Mmoja wa wachezaji wanakosa sana magoli, lakini ni wachezaji hatari sana. Hakuna mlinzi yote anatamani kucheza na wachezaji wa design hiyo, kwa sababu hawakupi wewe uhuru wa kukaa kiwanjani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.